Siku chache mara baada ya kutokea tukio la mwanamume aliyekuwa akifahamika kama Saidi Oswayo mwenye umri wa miaka 37 kumuua mke wake kwa kumpiga risasi Bi Swalha mwenye umri wa miaka 27. Mwili wa Swalha umezikwa katika makaburi ya Kirumba hapa jijini Mwanza, na mwili wa Saidi Oswayo ulizikwa kule kijijini kwao maeneo ya Etaro, Musoma, mkoa wa Mara. Uzuri wa bahati leo tuko na msimamizi ama sheikh miongoni mwa watu ambao walikuwa karibu kwenye ndoa ya wawili hao. Wala watueleze machache nini ambacho yeye amejifunza, lakini pia wakati wanafungisha hali ilikuwa vipi.
Nilipata taarifa kupitia ndugu wa binti, baba yake mkubwa ama mdogo, lakini katika nasabu ya binti ndio alinitafuta, tukaenda kufungisha ndoa. Tulijiridhisha na Uislamu wake, ni Muislamu ndio. Basi nilipata taarifa za yeye ni Muislamu kupitia wale walioniita, ndio maana ndoa ikaenda katika taratibu sahihi.
Oh, na kama kumbukumbu yako, ndoa ilifungishwa lini na wapi?
Ni tarehe 31 mwezi wa 12, ni maeneo ya Busweru karibu na au mtaa wa Mboga Mboga.
Aha, ilifanyika nyumbani au msikitini?
Nyumbani kwake huyu bwana.
Oh, na ilikuwa ni majira ya saa ngapi?
Ilikuwa ni baada ya Ijumaa, nafikiri kwenye saa 9 hivi. Maisha yao baada ya ndoa ndio pengine yaliyopelekea kufika walikofika.
Na labda ni vitu gani ambavyo natakiwa kutazamwa kabla ya ndoa kufungishwa?
Viko vitu vingi, lakini ikiwepo ni yule binti kuridhia, yani ridhaa za mke pamoja na mume, walii kuwepo na mahari kuwepo na mashahidi wawili. Hivyo ni katika vitu vya msingi vinahitajika vichungwe. Mfano sasa wale inaonekana labda mwingine alikuwa na umri mkubwa au namna gani, tuliuliza huyu binti alishawahi kuolewa? Ndiyo. Kama alishawahi kuolewa, pengine alishaachika, talaka ilitoka, eda imeisha, ni katika vitu vya msingi. Kama ni mwanaume pia ana wake wanne, basi husubiriwa na yeye mpaka eda yule mke aliyomwacha labda ishe, ndio anaweza akaoa kujaza nafasi ya nne. Lakini kabla ya hapo haiwezi kufungishwa ndoa ikawa ya tano. Ni katika misingi tunayoisimamia kama watu wa dini.
Kuna kitu chochote ambacho wakati mnaendelea kufungisha ndoa ama zile taratibu kilionekana kwamba hakiko sawa?
Hakuna. Hakuna. Vyote vilienda vizuri. Palipokuwa na mapungufu na nini tuliwaelekeza vizuri. Hakuna shida.
Sawa. Na binti pamoja na marehemu wote ambao sasa hivi washatangulia mbele ya haki, labda walionekana kuna utata mahali,
Hapana, hawakuonyesha utata mbele yetu.
wenyewe ni wasimamizi, walishawahi kuja pengine kuwaripotia chochote kwamba kuna mgogoro wa kifamilia kati yao?
Kwa mimi binafsi sijawahi kupata ripoti ya mgogoro wowote. Nadhani kama palikuwa na mgogoro labda walishawahi kufikisha kwa wazazi wao, lakini kwangu hakuwahi kufika.
Sawa. Na kimisingi ya sheria, jambo kama hili likitokea sasa na nyie ndio mlikuwa wasimamizi, inakuwa vipi?
Sisi kuwa wasimamizi hatuwafungi watu kufanya dhambi. Tunawaelekeza watu wafanye mema. Njia ya motoni iko wazi, njia ya peponi iko wazi. Hiari yake mwenyewe, huku tunamuasa kwamba afate njia ya matendo mema aende peponi, aepuke na akimbie, ajiepushe na kufuata njia ya mbaya ili aepuke na moto Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana ni adhabu kubwa. Lakini utekelezaji ni mtu hiari yake yeye mwenyewe. Sisi tunahamasisha na kuwahimiza basi.
Ndio.
Naam.
Na kama mashehe, labda tukio hili liliwashtua baada ya kulisikia pia?
Lazima tushtue kwa sababu hatupendi jamii zetu kuwa na matukio ya aina hii. Sisi tunajenga watu kiimani, wamuogope Mwenyezi Mungu, waishi vizuri. Hata ikitokea kuachana katika Uislamu ni sahihi, ni halali. Ni halali watu kuachana, maana mtu kitu kimemshinda basi anatakiwa amwache kwa misingi ambayo ni sahihi. Ndio ile katika kufungishwa unaambiwa mkae kwa wema, ikitokea kuachana muachane kwa wema, si kwa kuuana wala kuumizana.
Nyie tunafahamu ni mmekuwa ni wasimamizi wa ndoa nyingi, mmekuwa mkiletewa labda taarifa za migogoro kwa kiasi gani pia kwenye ndoa?
Taarifa za migogoro zipo, ziko saizi ya kati, sio nyingi sana wala sio chache sana, zipo, lakini sio mambo ya kushangaa, kwa sababu watu kupishana kauli hasa kwenye ndoa, kwa uzoefu wangu mimi sio kitu cha ajabu. Watu huketi chini, husikilizwa na watu wenye busara, watu wakubwa, watu wenye ilmu, watu wenye kuaminika, basi hurudishwa kwenye makusudio. Bwana, wewe huko ulikotoka, rudi hapa kwenye makusudio. Huyu ni binadamu, hukosea, na midhali amekubali amekosea, basi lazima asamehewe. Misingi ya Uislamu inasema mwenye kuudhiwa asiudhike, huyo ni punda. Huo ni msemo, sio aya wala hadithi. Na mtu ambaye ataombwa radhi asikubali, basi huyo ni ibilisi alayhi laana. Yani usiwe na msimamo mimi sichukiagi au mimi sisamehi. Haya ni mambo ambayo yanakinzana na Uislamu. Kuudhiwa lazima utaudhika, na kusamehe hata kama umeudhiwa lazima usamehe.
Katika dini ya Kiislamu pia au katika sheria ya Kiislamu, mtu inapotokea ametekeleza au amefanya tukio kama hili, aidha la kujiua na kumuua mwenzie, ni kwamba ataswaliwa pengine maiti yake ama inakuwa vipi?
Sisi tunaswalia maiti yake, kila kitu tunafanyiwa, lakini sasa hukumu ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ni kutizama yule mtu kafa katika kalima la ilaha illallah, bado ni Muislamu, hajaupinga Uislamu, tunatekeleza wajibu wetu. Mungu sasa ni yeye mwenyewe kuona huyu mtu amefanya toba, ndio anaweza kumsamehe madhambi yake. Hakufanya toba, Mungu hawezi kumsamehe. Sasa sisi tunamsalia, basi tutapata thawabu wale wanaomsalia, yule anaweza asipate, lakini sio matarajio yetu. Matarajio yetu kwamba Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote wakati wowote. Huenda Mwenyezi Mungu akawasamehe na huenda walipata muda wa kufanya toba. Kama hawakupata, wallahu a'la wa a'lam. Na hilo ni siri yake Mungu, hatuwezi kupekua hii maiti imefanya toba, hii haikufanya.
Kuna mengi ya kujifunza katika hili. Rai yako kwa waumini lakini pia kwa Watanzania wote.
Rai yangu kwa umma ni kwamba mambo kama haya yasitokee tena. Tujiepushe na kila njia ambazo zinapelekea mambo kama haya kutokea katika jamii zetu. Misingi ya kuishi na ndoa watu waisome, waelezwe namna ya kuishi na mke, namna ya kuishi na mume. Ikitokea watu wamevurugana, basi wawe na zile kanuni za Uislamu, ikiwepo kufanya subira. Jambo kweli mke anaweza kukuudhi au mume anaweza kumuudhi mke. Hayo mambo yanapatikana, lakini Uislamu unasemaje? Tupeane muda. Ndio ile watawasaw bisabri. Yani unampa muda. Mtu kakuudhi sana. Sasa hivi unaweza kuona ni jambo kubwa na baya sana, lakini lipe muda ili upate maamuzi sahihi na salama zaidi. Lipe muda, sio hapo hapo unaudhiwa na hapo hapo unatoa maamuzi. Utatoa maamuzi ya ajabu na umma utakushangaa mara nyingine, na Mungu atakuchukia ukakosa nafasi ya kufanya toba, ingawaje sisemi kama wale walikosa.
Na umewahi pia kupata tukio la hivi tofauti na hili?
Hatujawahi kupata matukio ya aina hii, nafikiri hata katika maeneo mengi. Mambo ya aina hii kwa sisi hatujawahi kupata. Ni mara hii ndio mara ya kwanza vijana hawa wamefanya jambo kidogo ambalo halimridhishi Mungu, hamridhishi Mtume salama na hata jamii kwa ujumla. Sio jambo jema.
Inshallah. Sheikh, mimi nakushukuru sana kwa muda wako. Allah akuhifadhi.
Allahumma amin. Insha afwan.